Well, moja kati ya quote ambayo naweza nikaanza nayo siku ya leo ni kutokea kwa Rick Ross. By the way, Rick Ross anakuambia kwamba kama unahitaji kuwa mtu mwenye mafanikio, lazima ufikirie kama watu wenye mafanikio. Yaani ukiamka asubuhi, basi fikiria unaenda kutengeneza pesa kinamna gani, sio unafikiria siku yako inaisha kinamna gani. Hayo ni mawazo ya kimaskini. Sasa hii ni story kutokea kwa Rick Ross. By the way, ni siku kama mbili hivi zimepita, tulimuona akiwa anashare sana picha zake akiwa kwenye parking zile za ndege, afu tukawa tunajiuliza huyu jamaa na jambo gani linafuata. Sasa kupitia page yake, lakini pia page ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Relon Rogers ameweza kuposti picha ya Rick Ross akiwa na familia yake, yani mama yake na huyu mwingine isikose atakuwa labda dada yake ama mtu wa karibu naye. Lakini pia nyuma ya hii picha kuna private jet, ndege binafsi, lakini pia pembeni kuna noble car, gari la kifahari, na kuna mabegi pia ambayo ni ya Gucci. Tunafahamu Rick Ross lazima atakuwa ameweka pesa humo ndani. So hii ni picha ambayo imepostiwa na jamaa ameandika congrats to Rich Forever on the new G550 jet. Hii imecost billion dollars. Umeona, na ameandika moves in progress. Thank you for our aviation team for handling the business to make this happen. Umeona, afu Rick Ross amekuja kucomment chini kwamba love my brother Relon. Umeona eh? Sasa hii inamaanisha kwamba straight Rick Ross ameweza kununua hii ndege, na kupitia page yake pia kwenye Insta story ameshare picha kadhaa, lakini pia kuna picha moja ambayo imethibitisha kwamba hii ndege kweli imenunuliwa na Rick Ross baada ya kuandika I meant every word boss, yani inamaanisha kila nikisema mimi ni boss, ikiwa na maana hiyo hapo. Lakini kuna video pia ambayo inamuonyesha Rick Ross akiwa na celebrate his success baada ya kuonyesha yeye yuko na mama yake kwenye hii private jet. Kwa mara ya kwanza kabisa mama yake ndiye mtu wa kwanza ambaye ameenjoy ride na Mnyamwezi Rick Ross. By the way, tunafahamu mzazi wa kike ama mzazi tu, iwe wa kiume au wa kike, ni watu ambao wanatakiwa wawe kwanza proud na mafanikio yako. So Rick Ross kwa sababu mama yake yuko hai, so ameweza kumuenjoisha hapa baada ya kumuonyesha kwamba mwanao bado anapambana na mwanao vitu vikubwa vinaendelea kuja. So mama yake Rick Ross alikuwa wa kwanza kuweza kuipanda private jet ya Rick Ross, Mnyamwezi huyo hapa. Lakini pia amesikika akisema kwamba I can't wait to see the way wanai design hii ndege, namaanisha zile chata labda pale nje ama jina lake linaweza likakaa pale. Na hii ndege ni private, kwa hiyo private jet ni kwa ajili ya matumizi ya watu private. Inawezekana labda Rick Ross haitumii peke yake, lakini atakuwa na kodi kwa watu private, sio ndege ambayo itakuwa inapandwa na abiria wa kawaida. So unaweza kaona huyu Mnyamwezi ana hela kiasi gani. Rick Ross Rich Forever ni mfanyabiashara by the way, sasa hivi mfanyabiashara wa magari, anakodisha magari, lakini pia ana rent nyumba yake ya kifahari kwa waigizaji, kwa producers ambao wanahitaji kufanyia filamu kupitia nyumba yake na eneo lake kubwa ambalo limekuwa pia ni kivutio cha wengi. By the way, wasanii, wanamuziki wanaenda kushoot video kwenye eneo lake kubwa sana ambalo yeye analiita Rick Ross Bungalow. So mimi naitwa Lisike, dondosha comment yako hapo. Unatamani msanii gani mwingine wewe unayemkubali kinoma noma, unatamani kumuona akiwa anamiliki private jet ili kuendelea kumpa heshima zaidi? Kwa upande wa Tanzania, Diamond alisema ana private jet, lakini mpaka sasa hivi we don't see any of it. So labda muda bado hujafika, lakini naamini kwamba kila mmoja mwenye ndoto kama Rick Ross ni msanii ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu, amefanya mengi, lakini ndoto yake ilikuwa pia ni kumiliki private jet. Siku leo ameweza kushow kwamba he made it. Anakwambia I meant every word boss. Umeona eh? Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lee CK. Till next time, peace.